Wanahabari wangu, tupo kukuletea mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea kule nchini Kongo katika mji wa Goma huko Kinshasa, na waasi wa M23 na mamluki ambao wameweza kutokea nchini humo. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kushukuru sana wewe ambao umeungana nami kwa vipindi vilivyopita na mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea huko nchini Kongo, ambapo Waromania wengi wavutiwa na kazi zenye malipo mazuri. Hatua hii imefuatia baada ya mwanaume mmoja huko Bucharest mwezi Oktoba ambaye alikuwa amerudi nyumbani tafuta waajiriwa zaidi wa kwenda Goma. Alikuwa na historia ya kijeshi na alikuwa amefanya ziara NATO nchini Afghanistan na jeshi la Romania. Tuna shughuli nyingi sana kujaribu kutafuta watu 800 ambao wanahitaji kuwa tayari kiakili kwa kazi hiyo na kujua jinsi ya kupigana. Msajili huyo wa mamluki aliweza kuyaweka haya wazi. Alisema hakuifanyia kazi Asociatia RLF, lakini alikataa kusema kuwa alikuwa na kikundi gani cha wapiganaji. Waajiriwa watawekwa katika nafasi zinazolingana na kiwango cha mafunzo yao, wakipata kati ya dola 400 mpaka dola 550 kwa siku, alifafanua haya. Alipoulizwa kuhusu mchakato wa kuajiri, alisisitiza usiri wake, akasema kazi kama hizo hazichapishwi popote, alisema, akiongeza kuwa mtandao kama WhatsApp ilipendelewa. Alinionyesha kikundi cha WhatsApp ambapo wanaume zaidi ya Waromania 300 walikuwa wamejiandikisha, wengi wao wakiwa wanajeshi wa zamani. Mwezi Juni mwaka jana, msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo alikashifu kuhusu kuwepo kwa mamluki mashariki mwa DR Congo, akisema ni ukiukwaji wa mikataba ya Geneva ambapo inakataa matumizi ya wapiganaji waliokodiwa. Hata hivyo, katika kujibu, msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya alipuuzia mbali kile kinachokiita malalamiko ya kudumu ya Rwanda. Tuna baadhi ya wakufunzi wanaokuja kutoa mafunzo kwa vikosi vya kijeshi kwa sababu hali hii ya zoruba tuliyo nayo. Lakini mwanajeshi wa Kongo niliyekutana naye mwezi Juni alionyesha kusikitishwa kwake na mkakati wa jeshi hilo. Malipo si ya haki, linapokuja swala la vita, sisi ndio tunapelekwa mstari wa mbele kwanza. Wao mamluki huja kwa kama waunga mkono tu, alithibitisha malipo yake aliyokuwa karibu akilipwa dola 100 kwa mwezi, lakini mara nyingi alicheleweshwa na kutokulipwa kabisa. Mara ya mwisho niwasiliana naye wiki moja iliyopita alipothibitisha kuwa bado yupo Kibati karibu na Goma ambako jeshi lina kambi. Hali ni mbaya sana, alinijibu kwa ujumbe wa sauti. Sijaweza kumpata tangu wakati huo, na kituo cha Kibati kimezidiwa nguvu na M23 huku askari wengi wakiuawa akiwemo kamanda wake. Wachanganuzi wa mambo wanasema kuanguka kwa haraka kwa Goma kunaonyesha mkakati wa ulinzi uliofeli wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Richard Moncrieff, mkurugenzi wa mradi wa International Crisis Group katika maziwa makuu, anaelezea kuwa pamoja na mamluki, jeshi la Kongo linafanya kazi ikishirikiana na askari wa Jamhuri ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, wanamgambo wa ndani wanajulikana kwa jina la Wazalendo pamoja na askari kutoka Burundi. Inasababisha hali ambapo ni vigumu kuweka mikakati ya kijeshi ambapo kuna idadi kubwa ya wasimamizi na amri zinazokinzana. Nadhani ni muhimu kufanya kazi kuelekea uwiano mkubwa zaidi katika juhudi za kijeshi katika Kivu Kaskazini na pengine kupunguza idadi ya makundi yenye silaha kwa mamluki huyo wa zamani. Hatima ya wenzake wa zamani wa Kiromania haijashangaza. Uongozi mbaya husababisha jeshi kufeli kwa majukumu yake. Naam, mwana habari, hizi zilikuwa ni taarifa kutokea kule Kongo, ambapo haya maneno na taarifa hizi ambazo zimeweza kusogezea katika video hii aliyasema mwanajeshi wa Kongo ambaye aliweza kutoa taarifa hizi kuhusu kile ambacho kinaendelea Kongo, kwamba wanajeshi wanaofanya kazi ya kulinda nchi yao wanalipwa Pesa kidogo na wakati mwingine hawalipwi kabisa, huku mamluki wao wakilipwa pesa nyingi, na huku mamluki hao wakiwa ni waungwa mkono tu, bali wanaowekwa mbele au mstari wa mbele katika kupigana wanajeshi wa Kongo, huku wakiwa hawapati stahiki zao kama wanajeshi. Aliyasema haya mwanajeshi huyo wa Kongo akitoa taarifa hizi kutoka kule katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 huko nchini Kongo katika jiji la Kinshasa huko Goma. Mwana habari wangu ni kushukuru sana, na hizi zilikuwa ni habari za kitaifa pamoja na kimataifa kutokea kule nchini Goma na kile ambacho kimeweza kujiri kutokea huko. Nikushukuru kwa kuendelea kuungana nami. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kwa habari nyingi za kimichezo utazipata hapa na zile za kitaifa ambazo zimeweza kutokea pia utazipata hapa. Nikushukuru kwa kuendelea kuungana nami kutokea hapa. Sina la ziada, nikuage nikutakie siku njema. Bye bye.